Okay, Jux, upande wangu mimi. First of all, congratulations on your album.
Okay, thanks.
Inafanya vizuri sana like in different areas.
Yeah.
Ikiwemo Boomplay, yeah, Audiomack, yani sehemu kubwa kubwa your album is doing big, yeah.
Yeah.
Na kwenye album yako pia tumepata kuona kwamba umeshirikiana na wasanii wakubwa sana. Ikiwemo Diamond from Tanzania, Nyashinski from Kenya, Joe Makini, yani wasanii wakubwa, yeah.
Yeah. Kenya. Yeah.
How difficult was it kwako wewe kufanya kazi na wasanii wakali kama kuproduce kitu kama hicho yani?
Changamoto kiukweli, siongee uongo, sikuzipata changamoto kubwa sana kwenye kufanya kazi kwa sababu wasanii wengi kama Joe Makini ni msanii ambaye ye mwenyewe anasemaga hata mimi ni, yani yeye ni mshabiki wangu mimi kwenye muziki na ni mtu ambaye namwamini, akisema kitu kizuri ni kizuri. Kwa hiyo nilivyomwambia bro, tena tena tell me ya Joe, nilikuwa nimefanya, yeye akaja studio akaniambia nataka niweke verse. Hii ni nyimbo ambayo mimi naipenda. Of course tamkatalia vipi Joe Makini atakuweka verse kwenye nyimbo?
Huwezi.
So nikamwambia poa bra, I mean brother, bless, weka, kaweka. So nyimbo ikakamilika. Diamond ni msanii ambaye siku nyingi sana nilikuwa nasema kwamba natafuta kitu ambacho naweza nikafanya mimi na Diamond, kwa sababu muziki wetu sometimes kuna vitu vinapishana kidogo, unajua. Kwa hiyo lazima tukikutanisha tuwe na kitu ambacho kinaweza kikamatch mimi na yeye. Kwa hiyo ikaenda kwenye album nikasema bana, sasa hii ndo time naweza nikatafuta nyimbo kidogo ya nini. Ndio maana unaona hata Sugua ni nyimbo ya tofauti, hata mimi sijawahi kufanya before muziki wa hiyo, lakini pia sijatoka sana kwangu. Kwa hiyo hivyo fika hivyo, na mashabiki pia watu walikuwa wanasema sana bwana Jux, kwani usifanye nyimbo na Diamond? Mashabiki hao ndio tunafanya muziki kwa sababu yao. Sawa, nikamcheki, hakuna usumbufu wote uliotokea kiukweli. Nikaenda tukapanga, tukashirikiana sana kwenye kila kitu, video, everything tumeshirikiana kwa vizuri kabisa hadi kazi imekamilika na imetoka. So hata hiyo changamoto yake ilikuwa tu kwa muda, kwa sababu naweza nikasema Diamond ni mtu ambaye ukifanya naye kazi anapenda sana vitu vyake viwe kwenye ubora, yani sio kile kitu ambacho labda unafanya naye afu kinatoka tu kesho kimezuka, no. Anaamini sana kwenye kufanya kazi, kusikiliza, kukipa kitu nafasi ili kikienda kiwe nini. Ambavyo mimi kidogo niko hivyo, lakini alinizidi yeye. Kwa sababu yeye nyimbo moja alikuwa anaweza kaeka mstari, kesho akasema bwana, bwana hapa naona tuweke hii. Anafikiria vitu vingi before hajarekodi. So ni nyimbo moja hapo ambayo nimerekodi kipindi cha muda mrefu kidogo kwa nyimbo moja, karibia lazima mwezi, afu kuna kusafiri safiri. Kwa hiyo changamoto ya kawaida, lakini kuna nini hamna. Wengine wote Nyashinski it was easy, alipenda tu nyimbo yangu nikamtumia akafanya, na wasanii wengine wote ya Vanessa pia naye it was not difficult, tulifanya. So everything was yeah.
Okay, that's so lovely. Kwenye album yako, yeah, lakini jamani album kali guys, if you've not listened to it, I advise you to. Kwenye album yako, me I believe in based on true story.
Yeah.
Kwenye album yako ni nyimbo gani ambayo imebase kwenye true story, afu nyimbo gani unaikubali?
Yes. Bwana, nakubali nyimbo zote kiukweli, lakini
Na hamna favorite Juma?
bwana Wambela, I love
Hata moja.
Thank you.
Wambela.
Lazima ataje hiyo.
I do it.
Wambela is my favorite. Napenda Unaniweza, napenda Kibindoni. Lakini Wambela naipenda kwa sababu ni wimbo ambao nilikuwa natamani siku moja nije kuufanya wimbo aina huo. So hiyo naipenda japo zote. Ukweli kuna nyimbo inaitwa Unaniweza, ni nyimbo ya ukweli kuhusu mimi. Kuna nyimbo inaitwa Sio Mbaya, ni ukweli kuhusu mimi. Kuna wimbo unaitwa nini tena pale kwa haraka haraka. Yeah, naweza nikasema Kibindoni, ukweli kuhusu mimi, na zipo zingine. Zingine ni stories ambazo watu wananihadisia kuhusu mapenzi, zingine ni kuna kama Upofu, ni nyimbo ambayo niliassume tu kitu kinaweza kutokea duniani, msichana kipofu aka fall in love na mtu ambaye yuko sawa tu, kwa sababu vipofu nao wana mioyo, anaweza mtu akapenda, kwa sababu naamini hata vipofu wako kwenye mahusiano. So it was just an idea ambayo nimeimba. Yeah, so Sio Mbaya, Unaniweza, hizo ni nyimbo mimi.
Jux, is it true kwamba Sio Mbaya ni wimbo ambao umemjibu Vanessa Mdee baada ya kutoa moyo?
Yeah.
Hizo ni tetezi za chini ya kapeti.
Za chini ya kapeti.
Hapo huyu. Sio Mbaya sijajibu. Acha nikuweke sawa. Sijajibu nyimbo. Sio Mbaya nilikuwa nimerecord before. Yani before, naweza nikasema mwanzo, yani mwanzo wakati na record album, of course Moyo ilikuwa ishatoka, lakini ilikuwa sio jibu. Ilikuwa tu nyimbo ambayo kuna hiyo moment nilikuwa napitia kweli. Kwa sababu kama Sio Mbaya, nakumbuka kuna sehemu inasema mimi najua unachotaka we, unachowazaga, hata mimi napitiaga, ila tunajikaza na siwezi kumaliza verse bila kusifia your pretty face. Ile sehemu ni kwamba nilikuwa ile moment ambayo kipindi hicho naipitia, nilikuwa najua Vanessa anapitia moment gani, kwa sababu mimi nishawahi kupitia moment kama yake. Japo tulikuwa, yani tuli break up, kila mtu alikuwa kivyake, Lakini kuna hii ya sasa hivi tuli break up pia, lakini mimi nili move on kidogo. Kwa hiyo upande wake najua kuna ugumu ambao ulikuwa upo ambacho najua, yani najua anachokipitia. Sometimes hata mimi kibinadamu ni mtu ambaye nilikaa naye muda, kuna kitu najipitia mimi mwanaume najikaza tu. Umenielewa? Lakini ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sio mbaya, ni nyimbo ambayo namwambia, nilikuwa najaribu kusema kwamba tunaweza tukawa ndio hatuko pamoja, haijatokea hivyo, yani vitu havijapangwa kuwa pamoja, na yeye mwenyewe anajua kwamba sisi kugombana kwetu au kuachana kwetu ni sababu ambayo yani ni kitu ambacho kilikuwa tena kiwezekani na cha makubaliano kwamba bwana we can't do this anymore. Hata yeye hilo analijua. So basi kama imetokea hivyo, we don't have to, sio mbaya yani haina haja kuwa maadui, haina haja kuwa nini. Najua kuna vingi wewe usemi kwangu mimi sio mbaya. Endapo utanimiss au yani you can call me, there's, yani kwangu mimi si, mimi I don't have any problem. Kwa ni nyimbo ambayo nikaa nasema kwamba kila kitu mimi kwangu kiko sawa. Kama utaona kuna sehemu ambayo mimi naweza nikafaa kwa njia yoyote, hakuna uadui kwa sababu kuna maisha ambayo tuliyapitia ambayo yalikuwa yako sawa. So ni nyimbo ambayo niliandikaga kipindi hicho ambacho niko kwenye hiyo moment na nini, before vitu vingine havijatokea, mambo mengine kutokea tokea.
Kwa maelezo yako ushanijibu, hiyo ni ngoma ambayo imejibiwa kwa Vanessa.
Hapo hapo kwa
Okay.
No, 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 sijajibu moyo.
Sawa, lakini kwa maelezo yako.
Nimeelezea situation ilivyokuwa.
Yes, exactly,
ameelezea situation.
Yeah.
nimeelewa.
Haina noma, sawa. Sasa unajua ngoma nyingi tunazizungumzia kwa sababu tumesikiliza pia album ya Jux na tumeenjoy pia matrack kibao, lakini Sugua ni moja kati ya ngoma ambayo ime blow out sasa hivi inafanya vizuri, si ndio eh?
Yeah, hiyo afu hiyo ni kama ndo single ambayo imeanza after Sumaku ndo single sasa hivi, yani album imetoka lakini Sugua ndo nyimbo ambayo soon video pia inatoka, yeah.
Imekuwa released. Yeah. Sawa. Alright, na tulikuwa nataka utupe kapela kidogo alafu tuisikilize then turudi, au vipi bana?
Ah, okay.
Yeah.
Sinsima, mtoto mpe funguo za bima, kanitoa bongo nimefika mpaka China toto. Zipuka kishungi nimezima, kamenipa lunch nimekula mpaka dina ye. Santana, Santana, kitandani maji maji anapambana, kanainama, kanainama, kanavoiokota kama uwasama, paka rukwiri kwiri sikopesh, nakapa mbili mbili sina break, nakadundisha mwili kitendesi, kameni kirikiri madakes.
Where? Hey. Che. Ehe. Aga. Hey. Twende.
We asanioneshe yalichokupa mama Sugua.
Sugua. Hey, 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 Sugua.
Sugua.
Haina noma. So ngoma kali sana, album pia ni nzuri kinoma, au sio eh?
Bwana, asante sana, asante sana, nashukuru bro.
Kuna kuwa na maswali mengi sana kwamba Jux alikuwa ni msanii ambaye anaonekana ana roll sana na washikaji kutoka kituo fulani cha radio, alafu mwisho wa siku sasa hivi yuko na Diamond na vitu kama vile. Wewe unaweza kulizungumziaje hilo?
Kivipi? Yani swali lako sijalielewa kwamba na role na watu fulani wa radio sasa hivi, kwa hiyo
Alafu sasa hivi pia unaonekana kwenye matamasha fulani, kwa sababu inaonekana kama kibiashara hawako sawa watu.
oh, okay, lakini nadhani situation kama hiyo mimi sina tatizo nayo sana kwa sababu mi ni msanii, unajua. Mimi kama Jux ni msanii ambaye sijabase sehemu yoyote. Ni msanii ambaye sijasainiwa na sehemu yoyote ambayo inanilimit kufanya kitu chochote. Umeelewa? So kama kuna kuwa na matatizo ambayo mimi siyafahamu au chochote ambacho kinaweza kuhusu watu wote ambao mimi nafanya nao kazi, sidhani kama ni kitu ambacho mimi kinaweza kikanizuia kufanya kazi zangu binafsi. Na hakuna kitu kilichobadilika kwenye maisha yangu. Kama kuna watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi before, still nafanya nao kazi, na kama kuna watu wapya ambao sorry.
Yeah.
It's okay.
Kama kuna watu ambao natakiwa nifanye nao kazi wapya, nitafanya nao kazi kutokana na malengo yangu mimi ya kazi. So I don't have a problem with anybody. Media yoyote, mtu yoyote, as long atakuwa kwenye misingi yangu ya kazi, mimi nafanya naye kazi. Siko kwenye simu yoyote, sina matabaka simu yoyote. Jux kama Jux anafanya kazi na mtu yoyote as long as yuko kwenye nini zake za kazi. Yeah.
Si ndio? Unadili na mambo ya fashion, maana unaweka vizuri sana na vitu vinakaa, au sio eh? Kipi umekipa kipaumbele kati ya fashion pamoja na music?
Da, kiukweli everything, kwa sababu without music nadhani hata kama fashion ningekuwa napenda, watu wasingejua sana mimi. So because of music watu wakanipa attention na kuniangalia mimi kwenye fashion sana. And because of fashion pia imenisaidia sasa hivi hata kwenye muziki wangu, watu wengine before hata hawajasikiza muziki, napataga sometimes DMs za watu wa nchi zingine tofauti, wananiambia kwamba napenda unavovaa, napenda style yako. Hiyo ndio inakuja kwanza.
Yeah.
Naambia okay, asante. Okay, so what do you do? Naambia mimi ni msanii. Anaambia ah, okay, na kusikiza nyimbo. Oh, pia hata kuimba unaimba vizuri. So inaanzia kwanza huko. So sometimes ni kitu ambacho I mean, ni one of the things ambazo vimeniongezea vitu kwenye mziki wangu na nini. So vyote vinajitegemea. Mziki vyote nafanya kazi yote kwa juhudi kwa pamoja yani. Hakuna kitu ambacho nimebase.
Au sio?
Yeah.
Alright, for the very first time Rotimi amehojiwa na akakiri kwamba Vanessa she's so pretty, au sio eh?
Yeah. Yes.
She's so beautiful, yani amemsifia kiukweli. Sisi kwani tulikwama wapi Jux yani mpaka sasa hivi na uhusiano wako sasa hivi unaendelea vipi bwana eh?
Talented.
Maana
Kukwama sijakuelewa, tumekwama wapi yani kama kivipi?
eh?
Kivipi? Sijakuelewa hapo. Put it.
Yani inaonekana Vanessa alikuwa na kila kigezo tu cha wewe kutengeneza mazingira, labda kuweka mambo yawe sawa. Nini kikatokea mpaka tukaamua ku move on kabisa, yani tukaanzisha uhusiano mwingine na yeye akaanzisha uhusiano mwingine? Na labda niweke sawa, ulikuwa unaziona hizo dalili za huyo mshikaji kuwepo na Vanessa ama ni kitu ambacho umekuja kukishuhudia mtandaoni kama Vanessa ambavyo alikuja akasema kwamba hata yeye issue ya wewe kutoka na mtoto yule aliona tu kwenye mtandao yani?
Mi kiukweli sijawahi kuona chochote, yani sijawahi kuona dalili yoyote au before, lakini wakati tuko naye. Sema katika mahusiano naweza nikasema kitu kama kuona kwamba kuna kitu gani, kuna mtu sababu unakwama wapi kwenye unajua mahusiano, kuna sisi kuna watu wa nje ambao tunaona hey, they look good together, beautiful couple, lakini ndani kuna vitu vingi pia sana.
Yeah.
Umeelewa? Kuna mapenzi, kuna mambo, wale watu ambao tunawasifia sometimes nini, huwezi kujua wanapitia kuna mambo mengi sana. Kwenye picha ya nje inaweza kuwa poa, tena hiyo inakuwa mbaya kwa watu kama maarufu, kwa sababu sometimes mnaweza kuwa mnafanya vitu kwa sababu ya watu, kwa sababu kuna watu wengi ambao nyinyi wanawaangalia, mnaweza mkaharibu vitu vingi ambao ilitokea mimi na V. Mimi na V tumeachana for 9 months, lakini watu hawajajua. Hiyo yote ni kwa sababu ya watu, ilikuwa kwa sababu kuna watu sasa hivi, kuna mikataba, kuna vitu, I mean, kuna vitu ambavyo vilikuwa inabidi tufanye pamoja. So tulikuwa tunafanya hivyo kwa nini? Ambao mimi nilikuwa siko kwenye maisha yake, yeye yuko kwenye maisha yangu mimi. So I don't know kama alikuwa anafanya vitu vyake ambavyo nini, ambao alikuwa hata akifanya hakuna tatizo, au mimi nafanya mimi sina tatizo. So sikujua, lakini kipindi ambacho mimi niko naye sikuona chochote wala I didn't see anything ambayo ipo. Kwa hiyo kusema kwamba kama wanavyosema brother hapo tunakwama wapi? Katika kama nilivyosema mwanzo, katika maisha kuna vitu vingi. Kuna vitu ambavyo viko sisi wenyewe ndani yetu kuliko nyie picha mnaiona nje, ambayo ilifika hatua tulipambana sana. Unajua tumekaa karibia 6 years. Kwanza hata pongezi tunahitajika kwa kazi yetu sisi.
Hongereni.
Kiukweli 6 years, unajua muda mrefu sana. Vanessa akavumilia vitu vingi, mimi nimevumilia vitu vingi, tumejitahidi. Sema inafika time bwana kwamba bwana this is time bwana, yani tulipofikia sasa hivi hapa we can't take it anymore. So let's do this, lakini kwa sababu kuna watu nyuma yetu wengi wanatupenda, let's keep it down. Lakini ikaenda baadaye yeye akaanza kusema kwa watu taratibu, kutokana na mazoea, labda ndo alikuwa ameshaanza labda kufanya labda kumpata mtu mwingine at the time. Baadaye na mimi nikaja, na mimi nilikuwa nimeshaanza, mimi mwanaume, tumekaa miezi kadhaa tu, 5 6, na mimi nikakutana na mtu mwingine ambaye nilikuwa naongea naye, nikaanza na mimi bwana, mimi girlfriend wangu au mpenzi wangu nikiwa naye bwana, mimi kujifichaga siwezi, to be honest. Sio kwa sababu tu Jux labda najulikana, hata kama nisingekuwa maarufu, mimi napenda tuende sehemu, tutaenjoy, tutapiga picha. Ikatokea tukawa tumetokea hivyo kama hivyo. So after that nadhani kiubinadamu, kwa sababu mimi nilianza watu, kuna mambo mengi yani ile vile vitu vikatokea tena tofauti tofauti, zikawa nyingi, lakini all in all sasa hivi imeshafika moment ambapo naweza nikasema everybody is okay, kama ulivyosema wewe, the guy was right. Hata mimi nishakusema sana kwenye interview. Of course Vanessa she's beautiful, ni msichana ambaye yani siwezi nikaongea sana, lakini nimeongea hizo sifa zake kwa sababu hadi mimi nimekuwa naye. Of course ni msichana mzuri, mimi siwezi kuwa na msichana tu ambaye yupo, unajua lazima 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 lazima
Wacha wewe. Jamani, mmesikia, mmesikia huko, mmesikia.
Bisu. Tumesikia, tumeelewa.
lazima lazima kuna vitu fulani viwepo mimi. Kwa hiyo ndio maana mimi hata siku moja siwezi ukanikuta nimeenda kwenye interview kama kuna msichana nilikuwa naye kama ex wangu afu nikaanza kusema ah, yule msichana chizi. No, kwani ulikuwa naye? Kama alikuwa kwa sababu umeachana naye ndio maana unasema chizi.
Yeah.
No, she's beautiful. Vitu tu havijakuwa sawa, nimeachana naye, lakini sifa zote ambazo bwana Rotimi na of course, na by the way namwangalia sana kwenye Power. Mimi nilikuwa naangalia sana Power.
Yeah.
Tena hata Vanessa alikuwa angalia Power, mimi nilikuwa naangalia Power sana. So Rotimi nilikuwa namuona, nampenda anavyo act sana sana. Kwa hiyo mimi mshabiki pia. Kwa hiyo he was right, she's a beautiful girl na nini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia anapanga, kama Mungu atasaidia Na hicho ndio kitu ambacho tunaombea sisi, kwa sababu Vanessa ni msichana wetu, anatuwakilisha mziki wetu vizuri jamani.
Very,
Asipate tena stress.
Eti jamani.
very, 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 very.
Hatutaki au uongo?
Ni kweli.
Ah, kabisa.
Hatutaki tena kesho kutwa Rotimi.
Hataki kusikia moyo part 2.
Tunakuangalia shemeji.
Kwa hiyo Vanessa sasa hivi anahitaji jamani akili kae vizuri kama alivyo sasa hivi, mziki ufanyike, mziki wetu utambae mbele. Ni dada yetu wa Kitanzania ambaye anatuwakilisha vizuri. So Rotimi jamani, naomba dada yetu muangalie vizuri. She's a beautiful girl kama walivyosema. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo mi kaka sioni nilipokwama kiukweli.
Au si?
Hauni kabisa.
Nakubali.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.